Shaka Ramadhani ikija tuna nguvu, walilahi alhamdu, tumejiandaa na kila mtu anataka kufanya kheri, lakini lazima tumjulishe pia kuna miiko. Ukitokiacha ile miiko, amali zako zitakuwa zinaelea hewani. Sasa mimi nakutahadharisha ili unapofanya matendo yako wewe unajua kuna miiko. Miiko hii nikiifuata itakuwa sababu ya mimi matendo yangu kwenda moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahibatu fillahi, mawani'u qabuli al-amali salih, miongoni mwa maneno, miongoni mwa amali au matendo ambayo ni kizuizi kikubwa mtu kutokukubaliwa amali zake, ashirku, ni shirki. Shirki, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huku unafanya juhudi kubwa katika ibada, haikusaidii chochote. Ashirk min a'zami mawani'i qabuli al-a'mal. Shirki ni katika kizuizi kikubwa cha mtu kukubaliwa, kutokubaliwa matendo yake kabisa, hata kama yangelikuwa ni aina gani. Ahibatu fillahi, tunaingia kwenye Ramadhani, shirki tuiweke pembeni. Aliye na azima kwenye mwili wake, anayeitakidi ndiyo inayomlinda. Kabla sijamaliza hutuba, ikate hapa hapa, ikate hiyo azima, ikate hiyo irizi uliyoipandisha daraja kwamba bila yenyewe huwezi kuishi, ikate. Dukani kwako ukitoka hapa, kama kuna kitu unakitegemea ili ufanye biashara, kakiondoshe. Kinyume na hapo utatwanga maji kwenye nini? Kwenye kinu, na hautopata chochote, na Ramadhani itaondoka na we hauna lolote. Kama kwenye nyumba yako una zindiko, kalitengue, nenda kalitengue. Kama unataka kuingia kwenye Ramadhani utoke tayari wewe ni maghfur, rehema za Allah zimekushukia, umesamehewa, umeachwa huri na moto. Epuka shirki kwa namna moja au nyingine, na kama bado utafungamana na shirki, wewe Ramadhani itaingia na itakuacha kama ulivyo. Yakulu azza wa jalla, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar, hakika wale waliokanusha na kukufuru, wakamkanusha Allah na mtume wake, wakajielekeza kwenye vitu wanavyovijua wao, wakafia huko huko kwenye mashirki na ukafiri, watu hawa falan yuqbala minhum, hawatakubali, falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bihi, haitokubaliwa kwa wao siku ya kiyama, hata kama wataondoka na dunia imejaa dhahabu wakajikomboe na adhabu ya Mwenyezi Mungu, hawatojikomboa na wala hawatopata fursa ya namna hii. Ulaika lahum adhabun alim, watu hawa wana adhabu iumizayo. Wama lahum min nasirin, na hawana mnusuru wa kuwazuia na adhabu ya Allah. Shirki, ukiondoka na shirki umekwisha. Kwa hiyo ni kizuizi nambari moja, kakifanyie kazi, mtegemee Allah, mwelekee Allah. Kama ulikuwa na makando kando yaache, mwelekee Allah vilivyo, ili amali zako za Ramadhani ziwe minal maqbulin minal faizin. Hii namba moja. Namba mbili ambaye ni ndogo sana na watu wanaiona haina tatizo, nalo ni tatizo kubwa ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, alistihanatu bil maasi as-saghira, ni watu kudharau madhambi madogo. Dogo hili, hili lina shida. Angalia haramu, mtu amepita, mwanamke amepita, macho yake na kusifu juu, watu wanasengenya, amekaa anasikiliza, hii haina shida, hii sio shirki. Unaona hatari hiyo? Mara amemng'onga mtu, mara amemsodoa mtu, mara amemsonta mtu. Haya yote haya yanajilimbikiza, yanakuja kumuumiza mtu sana. Katika vitu vinavyoumiza watu ni watu kudharau madhambi madogo.
Ni hatari kubwa, kwa sababu yale yanajikusanya yanakuja kukuangamiza. Wadhalika an ya'mala al-insanu dhanban wa yahtakiruhu wa yastahinu bihi. Mwanadamu anafanya dhambi, ameifanya, lakini sasa hii haina shida, haijafika daraja ya shirki wala ukafiri, hii haina tabu, akaidharau kabisa. Fahuwa sababun halakihi, ni sababu ya yeye kuangamia. Katika maneno ya hikma inasema, la tanzuru ila ma'siyatik, usiangalie maasi unayoyafanya, walakin inzur ila man asaita, lakini muangalie unayemwasi ni nani, kwako wewe ana nafasi gani mpaka unamwasi, unaona hii haina shida hata kama nikifanya. Ukirudisha akili hapa na fikra hapa, utarejea nyuma hata kwenye madhara. Dhambi ni dhambi lilivyo, lina madhara yake. Yakulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, iyyakum wa muhaqqarati dhunub, tahadharini na madhambi madogo madogo. Fa innahunna yajtami'na 'ala almar'i, katika riwaya ala arrajuli, hakika yale madhambi yanajikusanya kwa mtu, yanakuja leo umefanya kidogo, leo kidogo, leo kidogo, leo kidogo, hata yuhliknahu, paka yanakuja kumwangamiza haya madhambi madogo. Muttafaqun alayhi. Atahadhari na madhambi. Wasaghairu dhunub babun min abwab, babun azim min abwab alladhi yadkhulu minha ash-shaytan, ni mlango mpana, na ndio shetani anapenda kupita huko. Shetani akikuona amekukosa kwenye shirki, amekukosa kwenye madhambi makubwa, amekukosa kwenye bid'a, hata bid'a usogelei, anakuletea madhambi madogo, anakuletea madhambi madogo, na utayaona hayana shida, yanakuangamiza siku hadi siku. Mlango wa shetani, wayufatiku bil insani, anamshambulia mwanadamu kupitia yale madhambi, anamshambulia mpaka unakuwa hai. Wayaghawihi, na ndio mahala anakompotezea. Bali shairi anasema, la tahqiranna as-saghira fa inna al-jibala min al-hasa, usidharau vidogo vidogo hivi vitu vidogo vidogo, kwani milima unayoiona asili yake vilikuwa vichangarau kidogo tu, vinaenda vinaenda mpaka imekuwa milima. Ahibatu fillah, tumwangalie Abdullah bin Mas'ud, radhi za Allah zimwendee, asema hivi, qala Abdullah bin Mas'ud, innal mu'mina, hakika muumini, yara dhunubahu kaannahu qa'idun tahta jabal, muumini wa kweli anayaona madhambi yote yale ya juu, ya makubwa, ya kati na hata yale madogo, kama vile amekaa chini ya mlima na kuna jiwe limemwelekea. Yakhafu ayaka alayhi, anaogopa lile jiwe lisije likamdondokea. Kwa hiyo muumini wa kweli anatahadhari na maasi yote, haachii maasi aina yote, haachii madhambi ya aina yote bila kuyagawanya. Wa innal fajira, na muovu, yara dhunubahu kadhubabi. Abdullah ibn Mas'ud anaendelea kusema muovu anaona yale madhambi ni kama nzi, yaka alayhi, anaingia kwenye nini? Fi anfi, katika pua. Yaka alayhi fi anfi, kwenye pua. Wa ashara hakadha, akasema katika rawi wa hadithi akasema, akaashiria hivi, bimaana yani maana ashara biyadihi ala anfihi, akaashiria Abdullah ibn Mas'ud kuonesha kwenye nini? Kwenye pua yake. Muumini wa kweli ni mtu anatahadhari na maasi, na kama wewe ibada zako unazifanya na huku unafanya maasia, ndugu yangu unaumia sana, ndugu yangu unaumia sana wewe. Kuna watu funga zao ni za mchana, usiku ni ruhusa, mambo yote yaliyoharamishwa. Hakuna unachokifanya ndugu yangu. Ramadhani itaondoka, itakuacha ulivyo tu. Ahibatu fillahi, huyu Abdullah ibn Mas'ud muangalie yeye hali yake ilikuwa vipi. Tuchukue mfano moja, annahu lamma tabi'ahu ba'd talamidhi, siku moja wanafunzi walimfuata watembee na shekhe wao, na ni izza.
Kwa waliotangulia ilikuwa ni izza mtu kuambatana na shekhi, ilikuwa ni izza kuambatana na mwanachuoni, safari yake kuna mwanachuoni, shughuli yake na mwanachuoni, ilikuwa ni izza. Lakini tofauti na sasa, mwanachuoni si lolote wala chochote, ni mtu mdogo kweli kweli, tena hapewi uzito mpaka kuwe na harusi, kuwe na mazishi, kuwe na mambo mengine ya bid'a kama nini, hitima na nini, ndio shekhe anaangaliwa yuko wapi. Lakini zamani ilikuwa ni izza, kuwa karibu na shekhe ni izza, kwa sababu mtu anatatua shida zake na anajua huyu ni mwema. Na siku zote mtu kukaa na wema, walifahamu wale kuwa kukaa na wema daraja zao. Tashabbahu, angalia sema katika hadithi, tashabbahu bilkirami fa inna tashabbaha bilkirami kiramun. Jifananisheni na watu wema, kujifananisha na watu wema ni wema. Wanafuata wanafunzi wake, wanatembea naye, akamwambia, qala lahum, akawaambia, ya jamaa, jazakumullah khair, mmekuja twende pamoja. Lakini akamwambia udu, rudini bwana. Hashangaa, vipi leo tena? Udu ay irji'u, rudini. Wallahi, akaapa, wallahi na apa, lau taalamuna ma indi min adh-dhunubi, mungelifahamu madhambi nilionayo mimi, la hafautum turaba ala ra'si, mngelinimwagia mchanga, yani mngechukua mngenipiga na mchanga kwenye kichwa changu. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi katika Imam al-Bukhari ameipokea Imam Bukhari. Huyu ni Abdullah ibn Mas'ud, yeye anafanya itirafu, lakini kumbukeni huyu mtu ni sadis, ni wa sita katika kusilimu ala wajhi al-ardh, wa sita huyu mtu huyu. Subhanallah, fadhila zake na ubora wake, anayeogopa maasia. Unadhani ni kama anavyosema? La wallahi, yeye anasema hofu. Lakini angalia, nikutolee mfano moja tu. Asema, na mfano wa pili kabla kukutolea huu, siku moja lama dakhalu ala Abdullah ibn Mas'ud fi maradhi mauti, siku moja watu waliingia wakati Abdullah ibn Mas'ud yuko katika ugonjwa. Ugonjwa ule ulikuwa ni sababu yeye kuondoka duniani. Qalu lahu, wakamwambia, madha tashtaki, hivi wewe ni kipi kinachokusumbua? Tatizo gani ulionalo? Wajua amesemaje? Ingelikuwa ni zama za leo, wallahi bwana, mimi sina paracetamol, mimi sina daktari wa kuniongezea, mimi nina sukari na nini. Haya ndiyo ingelikuwa majibu yetu sisi leo. Lakini Abdullah ibn Mas'ud asema walipomuuliza swali hili, qala ashtaki dhunubi, mimi wasiwasi wangu na shida yangu kubwa na ndilo linalolitesa ni madhambi yangu. Madhambi yangu. Subhanallah. Kisha ukamuuliza swali la pili, madha tashtahi, nini wewe unakitamani? Unadhani jawabu lingekuwa la namna gani? Sisi leo tunasema bwana usafiri bwana, kila siku napiga tu bwana soli tu, nasaga soli tu, usafiri. La, abadan. Abdullah ibn Mas'ud anasema ashtahi rahmata rabbi, mnachokitamani na nachokitarajia ni rehema za Mola wangu ili nipate kuingia katika pepo yake. Maana yake ndio hiyo. Huyu ni nani? Abdullah ibn Mas'ud. Yeye anayeogopa madhambi kama haya. Mimi na wewe tuna hali gani? Tunaingia ndani ya Ramadhan, ikitoka ndani ya Ramadhani tunakwenda sinema, tunakwenda kuangalia vitu vya ajabu, tunafungulia television, tunafika mbali, tunakaa vijiwe na wanawake samar, havina dharura yoyote. Tena kijiwe si kizuri. Haikatazi mtu kukaa na wanawake ambaye katika jambo la dini na lolote haikatazi, lakini kijiwe kibaya, sehemu mbaya uliokaa naye hata stara hana, namna yazungumza mabaya, huku unataraji rehema za Mwenyezi Mungu na unataraji saumu yake kukubaliwa. Ndugu yangu, ni ngumu. Njoo hapa nikueleze. Huyu Abdullah ibn Mas'udi hofu yake kwenye maasi. Siku zote ndugu zangu, masahaba walivyolelewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa ni waoga wa kufanya madhambi makubwa mno, ni waoga, lakini yale madogo madogo yanamsumbua kiasi hichi. Lakini hebu sikiliza ndugu zangu, kwani huyu Abdullah ibn Mas'ud, tutaje kisa kimoja tu alafu tuende mbele. Abdullah ibn Mas'ud, razi za Allah zimwendee, lamma saada ala shajaratin, Fadhahika ba'dhu sahabatin min shiddati diqqati saqaihi. Siku moja alipanda Abdullah ibn Mas'ud kwenye mti, akaonekana masahaba wakaona kile kiguu cha Abdullah ibn Mas'ud, kiguu yani chembamba, usisikie sijui ni kuonyesha kitu gani, mwembamba mpaka masahaba wakacheka. Wembamba aliyokuwa nao, yani ni mtu unadhani akipulizwa na upepo anaweza kaanguka. Haya maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam akayasikia, akawaambia hivi. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawaambia, atadhakuna min shiddati saqaihi, min dikkati saqaihi, hivi mwacheka kwa sababu kimundi chake ni kidogo sana, ni chembamba sana. Innaha, hakika hicho kimundi au miundi yake, hiyo miundi yake, innaha, hiyo miundi yake, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, athqalu min jabali Uhudi, una uzito wa imani yake ni nzito kuliko ule mlima wa Uhudi. Huu muundi huu mmoja, huyu ni mtu mzito, muundi wake athqalu, imani yake iko juu kiasi hichi. Leo anayeogopa nini? Anayeogopa madhambi. Ndugu zangu, yale madogo madogo, tahadhari ukitaka kuingia kwenye Ramadhani. Ramadhani ikitoka na wewe ni maghfur, basi kaa mbali na nini? Kaa mbali na madhambi ya aina yeyote. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-atamman al-akmalan Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Ahibatu fillah, unwani yetu mawani'u qabuli al-a'mal, viziwizi vinavyofanya mtu asikubaliwe matendo yake. Minha ataalli ala Allah. Ataalli ala Allah, ma maanahu? Wa hiya min al-aliyah wa hiya al-qasam, kiapo, kumwapia Mwenyezi Mungu, kumkatia shauri Mwenyezi Mungu katika kitu kiko katika mikono yake. Vipi? Hebu nisikilize, utanijua zaidi. Alladhina yahkumuna ala Allah, ni wale watu wanakuja kutoa hukumu kwa Allah kwamba hukumu hii Allah ndo ataipitisha. Wayakuluna, na wanasema hivi. Tahadhari vijana, naomba mnisikilize zaidi katika nukta hii. Katika vitu ambavyo vinaporomosha amali yako na vitu ambavyo vinasababisha usikubaliwe matendo yako, ataali ala Allah, kumwapia Mwenyezi Mungu jambo yeye ambaye, katika jambo ambaye yeye hawezi kulifanya ila kwa nguvu yake, yeye ndio anajua siri ya ile jambo, alafu wewe unakata shauri atafanya hivi na hivi. Alladhina yaquluna, wale wanaosema fulanun fil janna, jamaa fulani yuko peponi, fulani ni mtu wa peponi, yuko duniani, yeye anampa pepo akiwa duniani. Kwa nini? Amemfurahisha kwa baadhi ya mambo. Alafu mwingine fulanun finnar, huyu ni mtu wa motoni. Kwa nini? Amechukizwa na jambo na yeye amemchukia. Fulanun finnar, fulanun la yughfaru lahu, fulani hatasamehewa. Fulanun maiusun min taubati, fulani amekata tamaa, huyu hawezi kutubia kwa maasi haya, huyu hawezi kutubia. Hawa watu wa namna hii hawa, kumbukeni amali zenu kwa Mwenyezi Mungu. Usipofanya tauba zimedondoka. Fanya tauba kama ulikuwa hujui. Funga mdomo wako. Mtu wa kwenda peponi motoni, wewe unamiliki nini? Una ibada gani wewe? Ajabu. Yaani leo mtu bila kwa saraha anaweza kuandika paka message anatupa kwenye group, sisi ni watu wa peponi. Wewe na nani? Amekuhakikishia nani? Hofu hatuna. Badala ya kusema insha Allah tunataraji Mwenyezi Mungu atuingize peponi kwa rehema zake. Abdullah ibn Mas'ud anasema kwa rehema zake. Mtume anasema ataingia kwa rehema za Mwenyezi Mungu peponi. Wewe unasema sisi ni watu wa peponi. Wacha basi kujitoa ufahamu mpaka ukafikia daraja hiyo. Na hii yote hii ni watu hawataki kukaa kwa masheikh, hawataki kukaa kwa walimu, hawataki kukubali kwamba Huyu yuko zaidi yangu, anatakiwa anieleweshe dini. Na taasubu, kujibananisha kwa mtu fulani. Hii ndio shida inatusumbua sana na itawachelewesha kweli kweli. Wallahi itatuchelewesha, sio nyinyi tu, sote. Hawa watu ni hatari. Wala yakhfa ma li ta'alli ala Allah min aljahli bihi. Hakuna, hii haijifichi. Mtu anayetaka kumuongoza Allah afanye jambo fulani, huyu amfahamu Allah. Wa bima tasafa bihi subhanahu min sifati alhilmi was-sa'ati wal-maghfira war-rahma. Allah anasifika na sifa nyingi ya Rabb. Anasifika Allah na sifa ya huruma. Wallahi Allah ni halimu, mpole kwelikweli. Tunamkosea mara ngapi na anatuacha tunakula riziki yake mwana? Mara ngapi? Allah msamaha wake ni mpana, rehema zake ni pana. Wewe vipi unataka kuzuia fulani asamehewe? Wewe vipi unamuingiza mtu peponi na huu unamtoa unamuingiza motoni? Wewe ni nani? Amali zako zinayeyuka. Tahadhari, angalia nafsi yako wewe. Wewe nafsi ya watu wengine nani kakuwakilisha ukaiangalie? Ahibatu fillah. Wama dhalika fa inna sahibahu mu'radu lilithm wa hubutu al-amal. Anayefanya hivi moja kwa moja madhambi yanamfuata aliko na matendo yake yanaporomoka. Sasa tunakwenda kwenye Ramadhani, tutakuwa na harakati za kielimu, kila mtu atafikisha kivyake. Hakageuzeni sasa kutoana na kuingizana kwenye dini. Ramadhani inaondoka inawaacha mlivyo hivyo hivyo. Nakwambieni ukweli. Na katika hii da'wa ukitaka, kupoteza muda wako, poteza muda na watu. Badala ya wewe kukaa kufundisha watu dini, unapoteza muda na watu. Wallahi utateseka mno na unadhima mbele ya Mwenyezi Mungu. Msidhani hii mitandao ya kijamii, haya majibu mnaojibizana kule hamtokwenda kuulizwa. Wallahi mtakwenda kuulizwa. Na haya matusi mnaotukanana, na haya mambo ambayo ya aibu ya mtu kutaja aibu mpaka za nyumbani kwake, mtakwenda kuulizwa. Ahibatu fillah. Wa dalilu ala dhalika faqad rawa Jundub ibn Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu wa ardha. Tumalizia hadithi hii. Haya tunayasema sahaba wa Mtume Jundub bin Abdullah al-Bajali, raza Mwenyezi Mungu zimwendee, qala qala sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbih. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika kile kinachopokelewa kutoka kwa Mola wake ambaye ni hadithul qudusi, anasema inna rajulan qala inna Allaha la yaghfiru li fulan. Mtu mmoja alienda akasema Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe fulani. Faqala ta'ala man dha alladhi yata'alla alayya alla aghfira li fulan, ni nani huyu anayetaka kuniapia mimi na kunichukulia mimi mamlaka yangu kwamba simsamehi fulani? Fa inni kad ghafartu lahu, mimi nimemsamehe huyu ambaye anaambiwa hatasamehewa. Wa ahbattu amalaka, na nisiporomosha matendo yako yote. Rawahu Muslim, hadithi katika Imam kwa Imam Muslim. Wewe uliosema hivi kuanzia sasa huna chochote. Mnaonaje haya mambo ndugu zangu? Tunaingia kwenye Ramadhani na tahadhari. Tumeambiwa tauba, walilahi alhamdu. Tumeambiwa vifunguzi vya saumu, walilahi alhamdu. Chukua na hiki. Hii ndio protector yako, ndio kinga yako, ili matendo yafanyaje haya ulioelekezwa, usije ukaondoka Ramadhani inaingia na wewe huna chochote. Katika riwaya nyingine Mwenyezi Mungu anamuuliza yule ambaye amesema hivi, lakini kwa kuwa muda umeenda na ina imani nimeeleweka, insha Allah biidhnillah ichukue hutuba hii kuwa ni anwani yako ya kuingia nayo ndani ya Ramadhani. Fanya juhudi za kutosha, lakini epuka haya tuliyotahadharisha na mengi ambayo yametahadharishwa, ili wewe hutuba yako, ili wewe kule nini saumo yako iwe Allah kijalie ni miongoni minal maqbulin alfaizin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديني والدنيا والآخرة. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.